Waswahili wanasema ukimsomesha mwanamke mmoja umesomesha jamii nzima, na hii ni kutokana na kampeni nyingi zinazohusisha kumweka mwanamke katika nafasi mbalimbali katika jamii kama ilivyo kwa mwanaume. Hii pia inahusisha nyadhifa za uongozi katika sehemu mbalimbali. Kwa miaka kadhaa tumeshuhudia wanawake wakizidi kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi duniani kote, na baadhi ya watu wanadai kuwa miaka ya zamani ilikuwa ni vigumu kwa mwanamke kupata uongozi. Katika historia kuna baadhi ya wanawake walioacha alama ambazo haziwezi kufutika katika masuala ya uongozi. Cleopatra, malkia wa Misri, alizaliwa mwaka wa 69 BC, yaani kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, katika mji wa Alexandria ulioanzishwa na Alexander the Great uliopo pembezoni mwa mto Nile. Cleopatra amekuwa alama katika historia ya Misri ya zamani. Maisha yake yalijawa na mambo mengi ya kuvutia. Mpaka leo amekuwa moja ya wanawake wanaozungumziwa sana katika historia. Uzuri na urembo kwa mwanamke ni kitu muhimu sana. Inadaiwa Cleopatra alikuwa mrembo sana na aliwavutia wengi, kuanzia watumishi wa mahekalu mpaka wafalme mbalimbali. Japo kuna baadhi ya wanafalsafa wanadai Cleopatra hakuwa mrembo kama inavyodaiwa, na hii ni kutokana na ushahidi wa sura yake uliowekwa katika sarafu mbalimbali za Misri ya zamani. Na kubwa zaidi, walidai mwanamke huyu alikuwa na pua kubwa na isiyopendeza. Kama ilivyo kwa watoto watokao katika familia za kifalme, Cleopatra alikuwa akifundishwa na walimu mbalimbali ndani ya hekalu alilokuwa akiishi. Hivyo alikuwa na akili sana. Alikuwa na uwezo wa kuongea lugha zaidi ya 7 kwa ufasaha, na hii ilimsaidia sana katika kufanya makubaliano ya kisiasa na falme zingine zilizokuwa zikiongea lugha tofauti na aliyokuwa akiongea yeye katika nchi yake. Na katika umri mdogo aliweza kujifunza jinsi ya kuongea mbele za watu kwa sauti nzuri na alama za mikono na lugha ya mwili kwa ufasaha zaidi. Kabla hatujaendelea, napenda ufahamu kuwa Cleopatra huyu hakuwa wa kwanza. Kulikuwa na wengine 6 kabla yake walioitwa Cleopatra katika uongozi wa Ptolemaic, familia ya Kigiriki ya huko Macedoni ambayo ilikuja kutawala Misri baada ya kufanya mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na mfalme Alexander the Great. Baada ya Alexander the Great kufariki, ufalme ulikuwa ukitembea kizazi hadi kizazi, na baada ya baba yake Cleopatra kufariki, ufalme ulimwangukia Cleopatra ambaye alikuwa na umri wa miaka 17 tu. Inaelezwa kuwa Cleopatra alipokuwa malkia alilazimika kuolewa na kaka yake wa tumbo moja aitwaye Ptolemy wa 13 ambaye kwa kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 13. Yote haya yalifanyika ili ufalme usiende kwa kidume mwingine ambaye angemuoa Cleopatra. Baada ya kuongoza kwa muda mrefu, Ptolemy wa 13 ambaye ni kaka na mume wa Cleopatra alianza kutamani kuongoza nchi ya Misri bila kuingiliwa na dada yake ambaye pia ni mke wake. Na baada ya kujua hilo, washauri wake watatu wakakubaliana kumshawishi mfalme huyu kijana ili aachane na mke wake ambaye pia ni dada yake, ili yeye kama mfalme awe na madaraka yote bila kuingiliwa na mtu mwingine. Katika uongozi wake uliotukuka, Cleopatra alikuwa na mikakati mbalimbali, na moja ya mikakati hiyo ni kuboresha mahusiano yake na Italia, na malengo yake ilikuwa ni kupata msaada wa kivita toka kwa Italy pale Misri itakapoingia katika vita za wao kwa wao. Na wakati huo mtu aliyekuwa akitawala majeshi ya Kiroma ya Italia alikuwa ni General Pompey. Hivyo kutokana na ukaribu wa General Pompey na Cleopatra katika kujenga urafiki wa Italia na Misri, kaka na mume wa Cleopatra, Ptolemy wa 13 alimtuhumu Cleopatra kwa usaliti na kidai anataka kupindua nchi. Baada ya kutokea kwa kashfa hiyo, Cleopatra alilazimika kuhama Alexandria na kuhamia Syria ambako inadaiwa alifanikiwa kukusanya jeshi. Baada ya kusikia taarifa za Cleopatra kukusanya jeshi, washauri wake watatu wakaamua kumshauri kuwa wamtafute Cleopatra na wahakikishe wanaharibu mpango wake wa kurudi tena katika ufalme alikofukuzwa, kwani ingesababisha kuanza kwa vita za wenyewe kwa wenyewe, kitu ambacho mfalme huyu pamoja na washauri wake hawakutaka kitokee, kwani kingehatarisha sana nafasi zao katika uongozi. Wakati wakielekea Syria kumsaka Cleopatra, wakapata taarifa kuwa General Pompey alikuwa njiani kuelekea Misri kusaka hifadhi baada ya kuchezea kichapo kutoka kwa hasimu wake mkubwa ambaye walikuwa wakipigana naye katika vita za wenyewe kwa wenyewe huko Roma, aitwaye General Julius Caesar.
General Pompey alidhani atapokelewa vizuri sana afikapo Misri, kwani urafiki wao haukuwa wa Cleopatra pekee, bali hata baba yao kabla ya kifo chake. Hivyo hakuwa na wasiwasi wowote juu ya kupokelewa kwake. Lakini Mfalme Ptolemy wa 13 na washauri wake watatu wakajadili suala hili, wakaona endapo watampokea General Pompey ambaye ametoka kupigwa na Julius Caesar, basi watakuwa wametangaza vita na Julius Caesar, kitu ambacho hawakutaka kitokee. Lakini kwa upande mwingine waliogopa kuwa General Pompey angeweza kumsaidia Cleopatra kurudi tena katika uongozi wake, kitu ambacho pia hawakutaka kitokee. Mfalme wa Misri Ptolemy na washauri wake walikuwa katika wakati mgumu, kwani licha ya yote General Pompey alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa baba yao, hivyo kuto kumpokea ilimaanisha kuvunja urafiki wao pamoja na utawala wa Roma. Lakini kutokana na kuogopa kuwa adui wa Julius Caesar ambaye ndiye aliyempiga General Pompey katika vita, basi hawakuwa na jinsi zaidi ya kuamua kumdhuru General Pompey. Kama ilivyotakiwa, General Pompey hakuwa na wasiwasi juu ya kupokelewa kwake Misri. Hakujua kuwa anaingia katika mtego mbaya. Alipofika mji wa Alexandria na wanajeshi wake walivamiwa na majeshi ya Kimisri na General Pompey akauawa na kukatwa kichwa chake. Siku chache baadaye, Julius Caesar alifika katika mji wa Alexandria kumuona mpinzani wake General Pompey, kwani alipata taarifa kuwa Pompey alikimbilia Misri kupata hifadhi. Alipofika mji wa Alexandria, mfalme wa Misri Ptolemy wa 13 akamweleza kuwa walimuua Pompey na kumkata kichwa na wakamwonyesha kichwa hicho. Tofauti na walivyodhani kuwa Julius Caesar angefurahi, haikuwa hivyo, kwani alishtuka sana na kushangaa kitendo cha kinyama walichokifanya, kwani licha ya uadui wake na General Pompey alikuwa akimheshimu sana mpinzani wake huyo. Hivyo kwa amri ya Caesar, washauri watatu wa mfalme wa Misri Ptolemy wakauawa. Julius Caesar alipofika katika hekalu la mfalme, aliamuru kumwona mfalme na malkia, lakini wakati huo malkia ambaye ni Cleopatra alikuwa mafichoni akijipanga kurudi kushambulia Misri na kuangusha utawala wa mume wake ambaye pia ni kaka yake ili achukue madaraka. Baada ya kusikia kuwa Caesar yupo mjini Alexandria, Cleopatra aliamua kufanya mpango wa kurudi kwa siri na akaamua kumtumia mfanyabiashara aitwaye Apollodorus ambaye alimficha ndani ya mizigo katika meli yake iliyokuwa ikipeleka bidhaa Misri kupitia mto Nile. Alipofika mjini Alexandria, alivaa mavazi ya kujificha na akaingia hekaluni. Kaka yake na mume wake alishtuka kumwona Cleopatra, lakini ilibidi atulie, kwani asingeweza kumuua Cleopatra mbele ya Caesar baada ya kile kilichotokea kwa washauri wake watatu. Hivyo mbele ya Caesar, Cleopatra alikuwa na raha sana na akaanza kushawishi watu kumwondoa mfalme Ptolemy wa 13 kwa kudai alikuwa katili na ndiyo maana alimkata kichwa General Pompey ambaye alikuwa ni rafiki wa ufalme wao. Ili kufanikisha hilo, Cleopatra na Julius Caesar waliingia katika mahusiano ya kimapenzi, hivyo Caesar akaahidi kutoa msaada wa kila kitu ili kumrudisha Cleopatra katika madaraka. Uamuzi huu wa Caesar ulimkasirisha sana Ptolemy wa 13 ambaye ni mfalme wa Misri na akaamua kutangaza vita na Julius Caesar. Caesar na jeshi lake walifanikiwa kushinda vita dhidi ya mfalme Ptolemy wa 13 na alipouawa akatoswa katika mto Nile. Wakati huo Cleopatra alikuwa tayari ana mimba ya Julius Caesar ambaye walikuja kupata mtoto wa kiume aitwaye Caesarion. Julius Caesar alirudi katika ufalme wake wa Roma na alipofika alianzisha mambo mengi sana ambayo alijifunza alipokuwa ufalme wa Misri. Lakini haikupita muda, Julius Caesar aliuawa na kundi la wajumbe aliokuwa amekaa nao katika kikao. Ukweli juu ya Caesar kuuawa na watu wake wa karibu bado ni utata, japokuwa inadaiwa kuwa Caesar alikuwa dikteta. Inadaiwa baadaye viongozi wawili wa Roma, Octavian na Mark Antony, walienda Misri kuomba msaada kwa Cleopatra, lakini baadaye Cleopatra aliingia katika mahusiano ya kimapenzi na Octavian, ukizingatia kwamba Julius Caesar alikuwa amekwisha fariki. Lakini mahusiano hayo yalikuwa kero kwa ufalme wa Roma, kwani walikuwa wakifanya sherehe kila siku, lakini pia walijiita mungu, huku wakiwa wamekalia viti vilivyotengenezwa kwa dhahabu. Hivyo Mark Antony akaamuru jeshi la Kiroma kumwangusha Octavian aliyoko Misri na kuanzisha vita na Cleopatra. Baada ya kuona hali ya hatari, Cleopatra akaamua kumsafirisha mtoto wake Caesarion na kumpeleka nchini Ethiopia ili akajifiche, na endapo lolote litatokea katika ufalme wa Misri, basi mtoto wake huyo awe salama. Lakini baadaye zilizuka taarifa kwamba Cleopatra amefariki.
Kifo cha Cleopatra bado kina utata, kwani wapo wanaodai kuwa Cleopatra alijiua kwa kumshika nyoka mwenye sumu kali kwa makusudi baada ya kujua Octavian hakuwa na mapenzi naye, bali alitaka kumpindua na kuuchukua ufalme wa Misri, hivyo akaamua kujiua. Wengine wanadai kuwa alijiua baada ya kupata taarifa kuwa mtoto wake Caesarion ameuawa huko Ethiopia, ambako yeye mwenyewe alimpeleka mafichoni baada ya kuwa na hali ya machafuko kati ya Roma na Misri. Tafadhali subscribe Bongo Fasta ili kupata taarifa zaidi na makala kama hizi.